KUCHUKIZWA WANANCHI WA MAREKANI NA UUNGAJI MKONO WASHINGTON KWA JINAI ZA ISRAEL HUKO GAZA. KUCHUKIZWA WANANCHI WA MAREKANI NA KUUNGAJI MKONO WASHINGTON KWA JINAI ZA ISRAEL HUKO GAZA. Waandamanaji nchini Marekani wamekusanyika mbele ya nyumba ya waziri wa mambo ya nje wakilalamikia uungaji mkono wake kwa utawala wa Kizayuni dhidi ya watu wa Gaza. Antony Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, amekuwa akitoa matamshi ya mara kwa mara akiunga mkono jinai za utawala wa Kizayuni huko Gaza na kujaribu kuwaonyesha ulimwengu kwa Wazayuni ni wahanga walio na haki ya kujilinda. Ijumaa, kundi la waandamanaji wanaounga mkono Palestina walikusanyika mbele ya nyumba ya Antony Blinken huko Washington na kumtuhumu kwa kuunga mkono mauaji ya kimbari ya Wazayuni dhidi ya Wapalestina. Huku wakipeperusha bendera wakiwa wamevalia hafia za Kipalestina, waandamanaji hao pia wametaka kusimamisha misaada ya kijeshi ya Marekani kwa Israel. Waandamanaji hao dhidi ya Wazayuni wamesisitiza umuhimu wa kukomeshwa vita na kudumishwa amani katika ukanda wa Gaza. Kukomeshwa vita na kudumishwa amani katika ukanda wa Gaza. Uungaji mkono wa Marekani kwa utawala wa Kizayuni unapelekea kushadidi siku baada ya siku jinai za utawala huo katika ukanda huo. Ijumaa, ikiwa ni katika moja ya hatua zake za upendeleo kwa Israel dhidi ya wananchi wa Gaza, Marekani ilipinga kwa kura za veto azimio lililopendekezwa na Umoja wa Falme za Kiarabu kwa ajili ya usitishaji vita katika ukanda wa Gaza. Hizbullah ya Lebanon yashambulia ndani ya saa moja vituo sita vya jeshi la Kizayuni. Harakati ya Mukawama wa Kiislamu Hizbullah ya Lebanon imetangaza kuwa imevishambulia vituo sita vya kijeshi vya utawala wa Kizayuni wa Israel kwa silaha mwafaka na kuvisababishia hasara kadhaa. Kwa mujibu wa ripoti ya Ilamol Harbi, wanaopambano wa Hizbullah ya Lebanon wametoa taarifa sita tofauti na kutangaza kuwa katika kuwaunga mkono wa wananchi wenye msimamo thabiti wa Palestina katika ukanda wa Gaza na kusaidia mukwama wao wa kijasiri na wenye sharafu. Kuanzia saa 9 hadi 10 jioni ya jana, walivilenga vituo sita vya kijeshi vya utawala wa Kizayuni. Taarifa hizo zimebainisha kuwa vituo vya kijeshi vya utawala wa Kizayuni katika Shaba inayokaliwa kwa mabavu na vituo vya Raisat, Al-Rahai, Karbat na Al-Abad pamoja na mitatu vililengwa kuwa silaha mwafaka na kusababisha utawala wa Kizayuni hasara zisizo na shaka. Jana hiyo hiyo, na kufuatia shambulio la makombora lililofanywa na wapiganaji wa Mukawama wa Palestina, vyombo vya habari vya Kizayuni vilitangaza kuwa king'ora cha tahadhari ya mashambulizi ya makombora kilisikika katika mji mkuu wa utawala wa Kizayuni, Tel Aviv. Sambamba na hayo, inasemekana kuwa maeneo ya kaskazini wa Palestina yanayokaliwa kwa mabavu pia yalipiga king'ora cha tahadhari ya mashambulizi ya anga ambayo yamkini ni kutokana na kupenya kwa ndege zisizo na rubani katika anga hiyo. Kwa upande mwingine, brigedi za Shahidi Izzuddin Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya Hamas, zilitangaza kuwa vikosi vya Palestina alfajiri ya kuamkia jana vilifanikiwa kuzima mpango wa Wazayuni wa kujaribu kumkomboa mateka mmoja wa Kiisrael. Kwingineko, Hamas yawaomba wapigania uhuru duniani kushiriki mapambano ya mshikamano na Gaza. Harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imezitolea wito nchi za Kiarabu, Kiislamu na wapigania uhuru kote duniani kuandamana tangu leo ili kutangaza mshikamano na kuwa pamoja na wananchi madhulumu wa ukanda wa Gaza. Harakati ya Hamas ya Palestina imezitaka nchi za Kiarabu, Kiislamu na mataifa huru duniani, wakiwemo wanazuoni wa kidini, watu wenye ushawishi mkubwa, taasisi na jumuiya zenye taathira kutangaza mshikamano na watu wa Gaza na kuwekea mashinikizo utawala wa Kizayuni kuanzia leo ili kuwezesha kufikisha misaada ya kibinadamu na vifaa vya matibabu katika maeneo yote ya ukanda wa Gaza na pia kusimamisha mashambulizi ya utawala huo. Hamas pia imewaomba wapigania uhuru na wanaharakati na kuwapigania ukombozi kote duniani kuendeleza shughuli zao za kiraia za kulaani jinai za utawala wa Kizayuni wa Israel na kuonyesha mshikamano na wananchi wa Palestina, lengo likiwa ni kukomesha mashambulizi ya utawala wa Kizayuni na mauaji ya kizazi dhidi ya raia wa Palestina wakiwemo watoto na wanawake. Mwishoni mwa taarifa yake, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imeeleza kuwa, na nukuu, tuungane sote leo Na katika siku zijazo, na tuonyeshe mshikamano wetu na watu wa Gaza na Palestina na kupinga jinai za wavamizi hadi kusitishwa jinai za utawala wa Kizayuni wa Israel wanaoikalia Quds kwa mabavu. Mwisho wa kunukuu. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.